Na mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, mashindano ya tikiti yanaelekea kuanza na wanahesabiwa 1 mpaka 3 na waweze kuanza, na tutaenda kumjua mshindi hapa hapa right away kutokea HabariKwanza wakishirikiana pamoja na Bongo Trending. Let's enjoy the show. Naona jamaa aliyevaa t-shirt nyeupe anaelekea kumaliza bwana bwana. I say. Ngoja tuongee na mshindi kidogo tujue shida nini. Bwana Blaza, pole kwa kula kidogo. Unaitwa nani?
Ruth America.
Luther Maenga.
Ruth America.
Okay, unajisikiaje kushiriki mashindano haya ya kula tikiti?
Ah, kawaida kwa sababu ni karama yangu hii.
Ulishashiriki mashindano mangapi ya kula?
Ah, hili la tatu.
La tatu.
Yeah.
Ulivyoingia ulikuwa unaingia na intention ya kushinda au ulikuwa unajua kuna competition?
Yeah, kwa haraka haraka nilivyoangalia hamna mwenye uwezo wa kushindana na mimi. Kwa hiyo niamua kushindana, nilikuwa najiamini.
Kabisa.
Yeah.
Na dada amepatikana mshindi pia kwenye mashindano haya ya tikiti. Sister, mambo? Mzima. Naona mara ya kwanza ulishinda, ilivyokuwa raundi ya pili naona umeshinda. Hongera kwa ushindi. Nini unahisi hasa kimekufanya ukampita mshindani mwenzako ambaye alikuwa wa kike?
Basi wakati huo wale wenzangu nani wa kushindana
Nitakuwa nilijiandaa vizuri.
Ulijiandaa? Basi hongera sana. Asante. Ya, HabariKwanza bado tupo na Bongo Trending hapa hapa kwenye viwanja vya Iringa kukuletea mashindano mbalimbali ambayo tunaamini tutaweza kwenda kuenjoy. Na watu wako mbalimbali ambao wanaweza kuangalia mashindano haya, na niko na kaka hapa ambaye naenda kupiga naye story mbili tatu. Bro, mambo vipi?
Ah, sema mambo poa, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Asa naitwa Silinja Mkondia.
Unasoma kozi gani, faculty gani?
Nasoma kozi ya community, nasoma kozi ya counseling psychology.
Counseling and Psychology.
Mwaka wa kwanza.
Okay, wewe unashiriki shindano gani siku ya leo?
Ambayo imeshapita au kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi. Mi hata wakinipa ile ya kushindana kukunywa koka naweza nikaipiga tu.
unapiga, unakiwa kwa kushinda.
Na uhakika
Kwa hiyo tukikupendekeza unashinda.
mkinipendekeza nitashinda ndio.
Nini hasa kimekuvutia kufika leo katika mashindano haya?
Eh?
Nini hasa kimekuvutia kufika katika mashindano haya?
Kufanya nini?
Kufika kwenye mashindano haya.
Kwa mashindano haya.
Naam.
Kitu cha kwanza mimi mwenyewe napenda michezo. Na kawaida kozi yetu pia ya nani ya counseling psychology, ili uwe sahihi kisaikolojia lazima ufanye michezo. Ukifanya michezo basi lazima hata kiakili unakuwa vizuri zaidi.
Bana, fresh sana. Ya, mpenzi wa HabariKwanza, bado tuko kwenye mashindano ya kula. Tumetoka kwenye mashindano ya kula tikiti, sasa tunaingia kwenye mashindano ya kula skonzi pamoja na soda. Naona mashindano haya wadada wamejitokeza kwa wingi haswa kwenye mashindano ya kula. Ngoja nihojiane na sister mmoja hapa kabla ya kwenda kuanza mashindano. Sister, mambo?
Safi, habari?
Mzima.
Mzima za journalism certificate.
Unasoma nini? Journalism. Oh, karibu sana.
Asante.
Unaonaje mashindano haya? Unashinda au umetoka tu kwa ajili ya
Amna, nitashinda.
utashinda?
Yes.
Kweli?
Yeah.
Naam, na huyo ni mshiriki ambaye anasoma journalism, amesema na uhakika wa kushinda kabisa mashindano haya. Ngoja tuone mashindano haya yatakuwaje. Baki hapo hapo HabariKwanza. This is HabariKwanza pamoja na Bongo Trending. Wanasubiri kuhesabiwa, wanachukua skonzi.
Kila mmoja ashike mkate na soda nje. No matter utashikaje. No.
Usifanye chochote. Shika mkate na soda. Don't do anything, my brother. Don't do anything. Aha. Sema hapa viongozi mnakuwa mnakanyaga watu. Okay. Relax. Relax.
Naam, na kama unavyoona wanajiandaa, mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza.
Don't do anything. Okay, relax. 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 One. One, two, relax. One, no, straight up, brother. Straight up, brother. Relax. One, two.
Na kama unavyoona kuna mtu hapa naona ameshiba kidogo, anazuiwa kuondoka ila bado anataka kuondoka. Naam. Naona mashindano yanaendelea na mshindi hivi soon anaenda kupatikana. Baki tu hapo hapo Habari Kwanza aweze kujionea mashindano haya live kabisa kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu sasa uweze kujipatia information mbalimbali. Sio vitu hivi tu, hata habari pia tunatoa. Naona kuna mmoja hapa ashamaliza mkate, anamalizia soda. Ngoja tuone, je, anaweza kawa mshindi?
Unajua nini?
Naam. Na mshindi wa kwanza ameenda kupatikana, mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, kama unavyoona. Mshindi wa kwanza ameenda kupatikana. Blaza, mambo vipi?
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Ezekiel Paul Fredrick.
Unasoma kozi gani?
Tourism.
Eh bana, naona wewe ndio mshindi wa leo.
Ndio?
Wewe ndio mshindi wa leo.
Ndio.
Ulijisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje kwenda kushiriki mashindano haya?
Nilikuwa na furaha sana yani kushiriki katika mchezo hii kwa sababu mwenyewe ni mwanachama wa hii.
Uliamini utashinda haya mashindano?
Kwa kweli nimekuja nikiwa najiamini kabisa kwamba nitashinda.
Kabisa.
Ndio.
Basi shukrani sana mzee. Blaza, vipi?
Safi tu.
Naona hali tete.
Amna swali.
Kijasho kinakutoka.
Amna, ili jasho la soda tu.
La soda. Unaitwa nani?
Naitwa Brighton.
Unasoma kozi gani?
Nasomea kozi ya sheria.
Ulipokuwa unashiriki mashindano haya, ulikuwa unategemea kushinda wakati unashiriki mashindano haya?
Ya nilitegemea nitashinda, sema ndio hivyo, kwenye process za kula kidogo nikafaliwa.
Shukrani sana mzee. Eh bana, vipi?
Fresh na good, hamna, kawaida tu
Naona hali tete mpaka sasa. Kawaida. Eh bana, ulikuwa na uhakika wa kushinda?
kabisa.
Nini kimetokea?
Kuna yani ilikwama kidogo hapo. Kwa hiyo unajua ile nikataka niende nje wakanizuia kubaki ndani. Kwa
Ukaamua umalizie. Eh bana, fresh sana. Kuna mshiriki mmoja ambaye alikuwa anataka akimbie kwenye mashindano toka muda, alikuwa anataka akimbie mapema kabisa. Vipi bro, ulizidiwa?
Haiwaki, haijawaka.
Nini?
Eh?
Ulizidiwa au ilikuwaje?
Eh?
Ulizidiwa au ilikuwaje?
Ah, sikuzidiwa.
Shida nini?
Nimeshauona ndo tatizo.
Ulishaona?
Eh.
Okay. Naam, na hao ni baadhi ya washiriki wa ambao wameshiriki mashindano ya kunywa soda pamoja na mikate katika bonanza hapa hapa University of Iringa, ambayo ilikuwa ikileta kwenu na East African Youth Club pamoja na the United Charter University of Iringa. Tumekuletea bonanza mbalimbali na naamini umeweza kuenjoy kabisa. Kwa events nyingi kama hizi na kwa vitu vingine vizuri zaidi ya hivi na vyenye uzito zaidi, usisite kusubscribe ukurasa wetu wa Habari Kwanza pamoja na Bongo Trending. Ulikuwa nami Peter Sawe, see you next time. Ciao.